Kwingineko, Kenya imenakili visa vingine 152 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 kutoka sampuli 2224 zilizopimwa. Visa hivyo sasa vimeongeza idadi ya maambukizi hayo nchini hadi 36,981 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu. Wagonjwa wawili pia wamefariki katika muda huo wa saa 24 na kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini kufikia 648. Purity Museo anaarifu zaidi.
Wizara ya Afya imetangaza visa 152 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 36,981 jumla ya visa vya maambukizi hapa nchini. Visa hivyo vipya vimetokana na sampuli 2224 na kufikisha 516,706 jumla ya watu waliopimwa hadi sasa. Kati ya wagonjwa hao 135 ni Wakenya huku 17 wakiwa raia wa kigeni. Wa umri mdogo zaidi ana miaka 3 na wa umri mkubwa zaidi ana miaka 89. Kaunti ya Nairobi inaendelea kuongoza kwa visa vya maambukizi vya kila siku baada ya kunakili visa 34, huku Mombasa ikinakili visa 24 na Kisii visa 20, Kiambu na Kisumu zimenakili visa 19 kila moja. Kaunti ya Nakuru imenakili visa 10, Turkana 8, Kajiado 3, Kakamega, Meru na Embu visa 2 kila moja, na Kericho, Marsabit, Nyamira, Samburu, Siaya, Uasin Gishu, Taita Taveta, Machakos na Murang'a zikanakili kisa kimoja kila moja. Wizara ya Afya imesema wakati wa kipindi sawia watu 110 wamepona, ambapo 9 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 71 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Jumla ya watu waliopona sasa imefikia 23,888. Hata hivyo, taifa hili limepoteza watu wawili na kufikisha 648 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Purity Museo, Darubini.